Aliyetakiwa kuwa hapa nanyi ni afande RTO, si ndio? Ambaye mlimtarajia. Lakini kama mnavyojua majukumu kwa kipindi hiki yanazidi kuwa mengi kutokana na ujio wa mheshimiwa. Nafikiri tuna taarifa kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano atakuwepo hapo kuanzia tarehe 27, 28 na kuendelea. Tarehe hizo tunatarajia pia kuwa naye siku ya nini? Ya Mei Mosi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuwekana sawa, kuna misafara mingi, kuna vikao vya mara kwa mara, mambo ya kiusalama, mambo mengineyo. Ikaonekana si busara sasa, ina maana kutokuwepo kwake asiwepo mtu mwingine. Akamwasaini afande DTO, naye afande DTO naye ana majukumu mengine. Basi ikaniangukia kwangu baraka hiyo ili kuweza kuja kushirikiana nanyi na mimi nizidi kuongeza ndugu jamaa na marafiki, kufahamiana. Mimi majina yangu ni rahisi tu. Majina yangu ni rahisi. Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi. Naitwa Perfecto Mtuka. Yaani kutokana na neno motoka, mimi ni mtu wa Sumbawanga huko. Motoka. Huenda babu yangu alikuwa anapenda sana mambo ya magari na vitu vingine. Kwa hiyo Perfecto Mtuka. Karibuni sana ofisi pale ya DTO Mbeya, mtanipata pale. Kwenye risala yenu kuna vitu vimezungumzwa vingi. Baada ya kukaribishwa, nimeambiwa mafunzo yenu yalianza tarehe 25 mpaka tarehe 5 ambayo ndio leo mnahitimisha. It's almost 2 weeks. Nina imani na matumaini ndani ya wiki mbili. Ndani ya wiki 2 nimesoma vitu vingi sana vya kuweza kutusaidia sisi kama wasimamizi wa sheria na kupunguza ajali ambazo ziko zinatokea barabarani kila siku. Lakini mlikuwa mko karibu 47, kati yenu wanawake 8. Haya ni mabadiliko ambayo yanazidi kujitokeza. Nakumbuka nimehudhuria sehemu fulani ilikuwa ni wanaume watupu. Iliyofuata nikakuta kuna wanawake wawili. Leo wamefika 8. Sasa ninachokitarajia next time huenda wanawake wakawa ni wengi kuliko akina baba. Uongo? Sasa hii ni hatua kubwa kwa kweli. Kinachoonekana ni kwamba watu sasa wanatambua umuhimu wa haya mafunzo. Hapo katikati ilitokea ikatolewa tangazo kwamba sasa tutataka vyeti vya udereva. Wewe ulienda kusoma wapi? Ikawa na changamoto kubwa sasa, mtu ambaye alisoma miaka ya enzi za Mwalimu, vyeti vyake viko wapi? Unajua akili ya binadamu ni ya kusahau, eh? Ninachokiamini ni kwamba sio kama ninyi hapa mlioko, hata kabla ya mafunzo hamkuwa madereva. Uongo uongo? Mlikuwa ni madereva, mnamiliki vyombo vya moto, mnatumia vyombo vya moto, si ndio? Lakini nini kimewasukuma leo kuja hapa? Ni kwa sababu brain ya binadamu inakwenda inasahau. Tuna majukumu mengi. Sasa na mtoto mdogo anasema akizaliwa inakuwa ni zero kabisa, ni kama karatasi nyeupe. Lakini kadri siku zinavyoenda vitu vinaingia kichwani, si ndio? Vinaongezeka, vinaongezeka, inakuwa overloaded. Sasa anakuwa na vitu vingi sana kichwani. Sasa kuvigawanya hivyo na umri kadri unavyokwenda, kuanzia mtoto mdogo kumbukumbu inakuwa nzuri, anakuja anakuwa, akishafika umri fulani hata kumbukumbu inaanza kupotea kutokana na kuwa na mambo mengi, si ndio? Kwa hata nyinyi unakuta kuna wakati unasahau. Lakini sio kusahau tu, kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia sasa hivi. Vitu vinabadilika. Hayo magari wewe ulijifunzia wane nani huko gari ya gia, unapiga gia mpaka unashikilia. Lakini sasa hivi mtu anakuja anajifunza laini tu gia, sasa hivi unaweka unasukuma tu hata na kwa kidole hivi unapeleka unarudisha nyuma, lakini wakati huo kuna gari za automatic, kuna staff gear. Kwa mabadiliko kadri yanavyokwenda vivyo hivyo ndivyo na wewe.